Hizi ni dalili ambazo unaweza ukazichukulia poa, lakini ni dalili mbaya zinazoashiria kwamba una ugonjwa wa kisukari kilichojificha. Dalili ya kwanza ni kuwa na njaa za mara kwa mara. Njaa kali, njaa za mara kwa mara na njaa za muda mfupi si dalili ya afya njema. Inawezekana kuwa una kisukari kilichojificha. Hata kuna wengine wanapata njaa kali mpaka apate kitu cha sukari ndio mwili wake unaweza kuwa na nguvu. Hata kwa yule ambaye anahisi njaa mpaka anatetemeka, hii si dalili nzuri kiafya. Inawezekana una ugonjwa wa kisukari kilichojificha. Dalili ya pili ni maumivu ya mifupa, joint pamoja na misuli. Unakuta mtu anapata maumivu makali katika viungo kama vile joint za miguu au joint za mikono. Akibonyeza anahisi kama anatonesha kidonda kwa ndani. Hiyo si dalili nzuri kiafya. Inaweza kuwa una ugonjwa wa kisukari kilichojificha. Lakini hata kwa wale ambao joints zao zinapiga makelele anaposimama au anapochutama, hiyo pia ni dalili inayoashiria kwamba inawezekana ukawa na kisukari kilichojificha. Dalili ya tatu ni kupata pumu ya ngozi pamoja na chunusi sugu. Watu wengi wanahangaika kutafuta vipodozi kwa ajili ya kutibu ngozi zao ambazo zimeharibika na malengelenge, madoa madoa na hata chunusi sugu, lakini hawajawahi kwenda kutibia tatizo hilo katika kituo cha afya. Ninakushauri uwahi katika kituo cha afya kwa sababu hiyo inaweza kuwa dalili ya ugonjwa wa kisukari kilichojificha. Dalili ya nne ni kupata kiungulia na tumbo kujaa gesi. Unahisi vichomi ndani ya tumbo kwa sababu tumbo limejaa gesi mpaka ujitapishe ndio unapata nafuu, na hata wengine wanapata kiungulia kikali mpaka kuhisi maumivu katika koo. Hiyo inaweza ikawa dalili ya kisukari kilichojificha. Dalili ya tano ni kukosa usingizi na usahaulifu. Changamoto hii inawakumba watu wengi sana. Unakuta mtu anasahau jambo ambalo amelifanya kwa muda huo huo, na wengine kupata uchovu wa kudumu hata kama amelala kwa muda wa kutosha, na wengine hata ufanisi wa kazi unapungua kutokana na uchovu wa mara kwa mara na hata kushindwa kutatua mambo. Dalili nyingine ni kupata shinikizo la juu la damu na mapigo ya moyo kwenda mbio. Hii pia ni dalili ya awali inayoonyesha kwamba una kisukari kilichojificha, kwa sababu ugonjwa wa kisukari unaathiri mishipa ya damu na kusababisha shinikizo la damu na hata mapigo ya moyo kwenda mbio. Pia dalili nyingine ni kupungua kwa hisia za tendo la ndoa. Hali hii inasababisha mwanamke au mwanaume kushindwa kujiamini anapokutana na mwenza wake, lakini pia inaweza kusababisha kukosa mtoto kwa muda mrefu. Endapo unakumbana na dalili hizi, basi inawezekana mwili wako una kisukari kilichojificha au ni mtarajiwa wa ugonjwa wa kisukari. Ninakushauri sana kufika kituo cha afya ili uweze kupima na kupata matibabu kwa haraka kabla ya kupata madhara zaidi ya ugonjwa wa kisukari. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Endapo unakutana na dalili hizi, basi ninakushauri sana kuwahi kituo cha afya ili kufanya uchunguzi zaidi na kuanza matibabu mara.